Mara baada ya kumalizia kwa mchezo wa Mzizima Dabi, tayari wamegawana alama vigogo wao wa soka, Simba akiondoka na moja kutoka Azam Complex, Azam naye akisalia na alama yake moja. Mchezo leo tumeutazamaje dada, na inakupa ujasiri kiasi gani kuelekea tarehe 28 na mbio za ubingwa alikadhalika?
Wewe mwenyewe unajua nikiwa sehemu sina shughuli ndogo as usual.
Ndio.
Bwana kiukweli
Kwanza leo kunani game ya mtaani leo?
Mwenzangu mimi leo nilikuwa Azam, nimekuja kwa support kutokana na kikosi chao. Kupoteza michezo yao mingi na kudraw mingi haikuwa kikwazo cha wao kuonyesha performance walioionyesha. Kiukweli ifike sehemu mtani akubali kwamba wamekata pumzi. Ile pumzi wanaopuliza ya moto wamepuliziwa pumzi ya baridi yenye ukwaju, yenye kahawa, shombo shombo zote za Kiazam zitatoka kwenye friji, wakakata moto. Kwa upande wangu kiukweli pointi 10 ni nyingi.
Ndio.
Alafu tusiseme 10, wanapanda ndege sio watatumia basi kwenda Mwanza. Na kukumbusha kwamba wanaenda Mwanza kukutana na Geita, wachimba migodi.
Hii timu ya mwewe bwana, wakula mwewe tu hapa.
Unajua bosi naye asipotekenywa akacheka, mnaweza mkatumia hata makopolo.
Kwamba wafungashe safari siku mbili njiani kuelekea Mwanza.
Wanaweza wakaita maji ama wakaomba gari la Ruvu wasafirie, afu kiwakute kilichowakuta Ruvu kipindi wanacheza. Na usitaki kuongelea mpira, hawana mpira mimi kwa discuss. Sitaki kuwapa airtime. Turudi kwenye kosi langu. Kosi langu haliwezi kucheza ujinga walocheza kosi la wananchi.
Kosi la wananchi.
Kwanza sasa hivi wenyewe nimefanya mazoezi ya kunyanyua kombe. Kidogo shingo, naona shingo inajaa.
Sasa hivi hawawapi pressure, hawawatii stress.
Ya kuvaa medali. Yani hawanipi pressure. Sasa hivi shingo inajaa ya kuvalia medali, sio shingo ya kuvalia. Hii nitaisahau kidogo. Kiukweli hawana timu ya kushindana na mimi. Point 10 ni nyingi, wajipange kwa mwakani. Sasa hivi tusiongelee this season, tuongelee about next season. Wakikaa wao, kinachowapa ujinga mpaka wanapoteana ni kumwongelea Mayele. Before Mayele tulikuwa na watu wengi. Mbona Mapinduzi aliwachoma?
Ndio.
Bernard Morrison kipindi yuko Yanga aliwachoma. Hakuimbwa. Sisi hatutaki wamdiscuss Mayele. Tunawapa tu muda kwamba watuhesabie mechi ya Mbeya Kwanza ya biashara, tuchukue mwali.
Na unaona ile likienda kutokea ikiwa Yanga tofauti na mechi ya Dodoma Jiji hakuwa na matokeo mazuri sana.
Nothing else.
Mtu tuseme amefufuka rasmi.
Unajua hatudharau timu, hatudharau kikosi. Siku zote nasema umakini, ubora, uadili wa kikosi changu kinanipa mimi kujitamba, kinanipa mimi kuhema. Hakuna timu inayocheza season nzima bila kupoteza. Hakuna kitu kama hicho duniani. Hakuna. Kwa hiyo ingekuwa timu zote zinacheza bila kupoteza, kungekuwa hakuna ushindani, basi kungekuwa na timu moja tu, yani lazima icheze yenyewe. Sasa sijui ingecheza na nani. In short, Yanga ni bingwa. Naamini timu yangu, naamini bench la ufundi. All in all, I love you Yanga.
Kuelekea tarehe 28 sasa, hii ni mechi ya kwenda kuamua, wanaita fainali ya Kariakoo Derby. Karata najua lazima utatupa upande wa wananchi, lakini unaona Yanga ikienda kufanya jambo ndani ya CCM Kirumba,
Kuna viwanja ukiviongelea Yanga unajua ni lazima itashinda, na kuna viwanja ukiongelea Yanga lazima utajua tutatapatapa. Ila katika viwanja vyote usiongelee kuhusu Kirumba. Kirumba ni nyumbani. Kirumba tunakaribishwa hata miezi mitatu tunakaa na tunatoa ushindi. Geita wanajua kitu walichokutana nacho. Kirumba ni home of champion.
na mulitangulia kwenye hatua ya nusu fainali, mtani amekufuata, mkaribishe CCM Kirumba.
Mtaani karibu Mwanza, karibu home of champion. Yaani sisi hatuna maneno mengi, ukifika tutakupiga supu ya samaki. Ukimaliza tunakupeleka Rock City Mall ukachagua hata kivazi. Tukitoka hapo tutaweka Malaika Hotel, tutakutana na bendi tamu sana, alafu tukiwa tunaisubiri nusu finali.
Safari tunaianza lini lakini?
Kiukweli mimi kama mimi naondoka kesho kuelekea Mwanza, nitashuhudia mechi yao.
Na mapema hivi.
Ai, adui mombe njaa, nitashuhudia mechi yao ya Geita nikiwa upande wa Geita. Tofauti na Yanga, second team yangu mimi ni Geita. Nitashuhudia mechi yao, nitashuhudia mechi ya Biashara, nitaenda kisiwani saa 8 kutalii huku nikisubiri mechi ya tarehe 28. Mimi ndo KYLINN Yanga, wengine watatapatapa. Tukutane Mwanza.
Bwana, shukrani sana Isa.
Asante.